Wakenya sio wajinga na tumenyanyaswa wa kutosha. Raila Amolo Odinga, kulingana venye Rigathi Gachagua aliongea jana,
Gacheta, sio Gachagua, Gacheta.
Hatutaki watu waongee. Baba Raila Amolo Odinga, tulisema tunaenda maandamano na tunaenda maandamano ya nyumba, lakini Raila Amolo Odinga, Jakom,
Hata mzungu mzungu akiuliza ati Gacheta kwa dictionary Ati Rigathi.
Jakom, tukienda maandamano raundi, tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Wengine tunaanza usiku,
mpaka asubuhi asubuhi.
Tunaanza Tunaanza usiku,
Sasa tumeanza,
tunaanza usiku, usiku wa manane, usiku wa manane.
tumeanza, Tusipimie akili. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa venye anaongea sio kupenda kwake,
Ni mateso
ni mateso yako nayo.
Ya mabaragari.
Sasa
Siku hii ya leo ninaiombea maisha ya Kenya, maisha ambayo inaudhi kama uchafu ya macho. Chambilecho njambina lecho. Wakiendelea kulala hivi na hii uchumi sasa, utapata mwana si wako, utagundua ni wa huyo mzee ambaye ni next door. This time round maisha ya Wakenya sasa imefika mahali imekuwa tu kama kitunguu juu sasa kila siku ni kutoa tu machozi. Wakenya ambao wanaendelea kuteseka sasa ni kama wako jela. Wakenya ambao they have nowhere to run kwa sababu kila mahali sasa nowadays imekuwa tu ni giza, ni nightmares, horrors and zombies. Mkenya sasa penye amefikia nowadays haeleweki. In fact sasa amekuwa kama Chebukati, kwa sababu sasa siku hizi Mkenya ni mtu ambaye atakwambia good night, kumbe alienda kujinyonga. Mwingine atakwambia sijui this weekend I'm going to enjoy, alafu Monday ukimuuliza how was your weekend, atakwambia it was good, na ndani yake amepatiana mimba. This time round itabidi nimeombea Wakenya kwa sababu sasa penye imefika sasa nowadays hawaeleweki. Wakenya sasa wamekuwa tu kama ndumakuwili he. Mkenya ni mtu ambaye atachukua demu wa date 2 years alafu amuoe, after some few days agundue kwamba hakuwa anampenda na ile hali ashampea mimba. So Wakenya ni watu funny sana. Not forgetting jamaa kama huyu ambaye anasema wataenda maandamano mpaka usiku. Allow me nimuite mchawi kwa sababu sasa penye imefikia ndio tuweze kushughulikia hii serikali ya Makenya Makwanza, inabidi sasa tukue sisi wenyewe ni nguvu za giza, invisible creatures, so that at least tunaweza kustahimili machungu huku nje kama demu ambaye ameachanishwa. Na ni ya machache, naomba na kuamini. Amen, amen, amen.